E bana, mbio za ubingwa wa NBC sasa zimefika patamu. Hii ndio ligi sasa, sio ile ligi unamwona mtu ameachwa pointi 10, pointi ngapi, mtu anatangaza ubingwa. Ligi inataka hivyo, unaachwa pointi 1, pointi 2, mtu akijichanganya mwingine kapita. Kwa hiyo ndio hii ndio utamu wa ligi, na mimi nakwambia safari hii bingwa tunaenda kumpata nadhani mpaka katika mechi ya mwisho. Yaani tunakuwa na uhakika safari hii ligi yetu sio ile ligi ya mechi 6 7, hamna. Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na kasi ambayo Simba wameipata katika mechi zao hizo. Simba toka wamemaliza michuano ya Muungano wamekuwa wa moto kweli kweli hata kwenye ligi. Ujio wa Chama tayari chemistry yake imeshakubaliana na wenzie pale, unaweza kuona kwamba imekuwa ya moto. Young Africans bado wako vizuri, wala mimi sina shaka nao. Nimeona pamoja na kupoteza mechi yao na Dodoma, lakini mmeona mechi iliyofuatia na JKT Tanzania michuano ya CRDB Federation Cup wameonyesha uwezo wao na bado nawaona bado wanaweza kwenda kuchallenge title yao hiyo wanayoshikilia. Kwa hiyo kwa hakika naiona ligi waoka mikate Azam FC wanakuja nao japo pengo lile mahesabu yanawakataa kwa sababu lazima uombee hizi miamba yote miwili ijikwae kwae.
Mahesabu yanawakataa.
Sasa sio mchezo kwa miamba yote ijikwae. Maana na kati yao hakuna mpeche mpeche.
Na kati yao hamna mpeche mpeche.
Lakini miongoni pia mwa michezo ambayo itakuwa ya kuvutia zaidi, Young Africans pia anaenda kukutana na hao waoka mikate. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambazo pia zitaleta hamasa. Kwa hiyo naiona ligi kusema kweli ni tamu, imefika patamu.
Maneno ya swaiba wako Julio huku anapokea vipigo kwenye timu ambazo kidogo anazivimbia, unaweka nini?
Ndio. Julio ni kocha mhamasishaji, ni kocha wa hamasa. Mmeona ameizungumza wekundu wa Msimbazi Simba, akakutana na kipigo. Kakutana na Oka Mikate, kakutana na kipigo. Bado ni mwalimu mzuri kwa anaendelea kupambana. Sema wakati mwingine vijana wanamwangusha. Vijana wamemwangusha. Mashujaa safari hii sio Mashujaa ile tulioishuhudia ambayo imepanda ligi wakati ule msimu ule wa kwanza. Safari hii kumekuwa na wametepeta panda shuka kwao kwa sababu wameshindwa kuutumia vizuri uwanja. Ulikuwa Mashujaa ile iliyopanda, ukiingia Lake Tanganyika utoki salama. Lakini hii watu wanaingia Lake Tanganyika wanakupiga sebuleni pale pale na wanaondoka. Kwa hiyo kusema kweli Julio wachezaji wamemwangusha. Hilo lazima niseme ukweli. Ni mwalimu ambaye namuamini sana, lakini wachezaji wamemwangusha. Kwanza niendelee kuwapongeza NBC Marathon. Huu ni msimu wa 7. Leo tumeenda kuzindua msimu wa 7 wa mbio hizi kubwa na za kimataifa ambazo zinaenda kufanyika Dodoma. Kwa hiyo NBC Dodoma Marathon imeendelea kuwa fursa kubwa kwa wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Wao unafahamu safari hii karibu wakimbiaji 15,000 tunawategemea kudondoka pale Dodoma. Kwa hiyo hiyo ni kwenda kuchechemua pia uchumi, wachilia mbali ile kukimbia tu siku moja, lakini ile kukutanisha watu, manake mama ntilie, nyumba mbalimbali pale Dodoma, lakini magari pia yatafanya biashara, sehemu ambazo za starehe zitakavyo pata watu. Kwa hiyo ni mbio ambayo kusema kweli inaenda kutengeneza fursa kubwa kwa watu wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana NBC kwa hili kwanza, lakini pia ni mbio ambayo inaenda kuokoa maisha.